Sifa. Nataka nikwambia kwamba Bwana yupo kwa ajili ya kubadilisha historia ya maisha, yupo kwa ajili ya kubadilisha wewe mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza hapa. Jambo ambalo limebaki ndani yako ni kumkimbilia Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanateswa na magonjwa kwa sababu wamemkataa Bwana. Kuna watu wanateswa na umaskini kwa sababu ndani yao hawamtaki Bwana. Kuna watu ndani yao wana mateso, ndoa zao zina mateso kwa sababu tu wamemisi kitu kimoja ambacho ni Yesu Kristo kukaa ndani yao. Kuna watu wengine ambao wanatamani kuacha pombe, kuna watu wengine ambao wanatamani kuacha uchawi, kuna watu wengine ambao wanatamani vitu vingi sana kuviacha ambavyo havimpendezi Bwana, lakini ndani yao wameshupaza shingo, hawamtaki huyu Yesu. Ninataka nikuhakikishia kwamba ukiazimia ndani ya nafsi ya kwako ya kwamba Bwana amenijia mlangoni, ya kwamba Mungu amekuja kwa ajili ya kwangu, nataka nikuhakikishia kwamba, nataka nikupe asilimia kwamba 100% utakapofungua moyo wako kusema kwamba namtaka huyu Bwana, oh, kuna kitu kipya kitatokea ndani ya maisha kwako, haujawahi kukiona kabisa. Haleluya, haleluya! Kikubwa ni kwamba fungua moyo wako tu. Magonjwa ulio nayo ni kwa sababu huna ambaye anaweza akakontrol maisha kwako. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu, Yesu akiingia ndani mwako hawezi akaruhusu magonjwa akakaa. Maandiko anasema kwamba hamjui ya kuwa nyie ni hekalu la Roho Mtakatifu na Yesu anakaa ndani yenu. Hivyo kama anakaa ndani yenu hawezi akaruhusu vitu vingine viwepo kabisa. Cha msingi ni kwamba kuhakikisha huyo anakaa ndani yako, ndoa itakaa sawa. Akikaa ndani yako, oh, maisha yako ya kiroho yatanyanyuka kwa upya. Akikaa ndani yako, utumishi ulio nao utarejeshwa kwa upya. Akikaa ndani yako, oh, kama kuna kitu ambacho kimepotea kwenye uchumi wako kitarudishwa. Watoto wamekusumbua, Bwana atawarejesha kwa sababu amekupa yeye, na kila aliyeletwa duniani anakusudi. Haleluya, haleluya! Nataka nione watu akisema amen. Haleluya, haleluya. Na nipata sasa, kilichomisi ndani yako ni Yesu. Kilichomisi ndani ya maisha yako ni Yesu. Kilichomisi ndani ya maisha yako ili ufanikiwe ni Yesu aliye hai. Huyu kufanikiwa kwake ilikuwa ni kurudi kwa baba yake. Je, wewe unasubiria nini? Umekuwa na mazoea na Injili. Acha, acha, usiwe na mazoea. Yesu azoeleki. Ukimkaribisha ndani yako, sharti la kwake ni lazima atoe vile ambavyo ni kinyume na mpango wa kwake. Akikaa kwako, akikaa kwenye maisha kwako, ni lazima arekebishe. Akikaa kwenye maisha kwako, ni lazima atengeneze.